Afisa habari wa Young Africans Sports Club Ali Shabani Kamwe ametoa za ndani kabisa kuhusiana na usajili wa Young Africans katika dirisha kubwa la usajili mwishoni mwa msimu huu wa 2023-2024. Lakini majina kadhaa ambayo yapo mezani na wapo katika mchakato wa kumaliza usajili wao ni pamoja na jina la mshambuliaji kinara wa Azam Football Club. Namzungumzia Prince Mpumelelo Dube, moja kati ya washambuliaji hatari pengine kuwahi kutokea katika viunga vya Azam Complex pale Chamazi, na ni mchezaji ambaye amekuwa akiwindwa na Simba na Yanga kwa muda mrefu, na hatimaye Ali Shabani Kamwe ameweza kutanabaisha, ameweza kutoa ufafanuzi juu ya usajili wa mchezaji huyo kutokea viunga vya Chamazi kwenda pale viunga vya Jangwani, na maneno yamekuwa ni mengi sana, ni kama dili ambalo haliwezi kukamilika kwa kipindi cha hivi karibuni, kwani Azam Football Club wamekuwa ni wagumu sana kuwaachia wachezaji wao wazuri kwa kipindi cha misimu hii kadhaa. Lakini katika mchezo wa mpira wa miguu au katika football hakuna kitu ambacho kinaweza kushindikana. Ni swala tu la Young Africans kuwa serious pamoja na kucreate ama kutengeneza kiwango kikubwa cha bajeti ili kuweza kuinasa saini ya mshambuliaji huyo. Lakini katika moja na mbili ya watu ambao wanapenda kufuatilia mchezo wa mpira wa miguu wamekuwa na mashaka sana juu ya kiwango cha Prince Mpumelelo Dube na hii ni kutokana na hali yake ya kiafya, kwani mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakikumbwa na janga kubwa la wachezaji ambalo ni janga la majeraha, na ni kitu ambacho tunaweza tukakizungumza kwa namna moja ama nyingine, kimekuwa kikirudisha nyuma uwezo wake, kimekuwa kikirudisha nyuma ile ability yake ya kuscore magoli ndani ya msimu. Na lakini tunapozungumzia uwezo wa mchezaji kwa maana ya ile kasi yake, Prince ni miongoni mwa wachezaji ambao wenye klasi kubwa sana katika ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pengine atapokuwa anajiunga na Young Africans Sports Club inawezekana pia akatengenezewa kiwango au akapewa kiasi cha fedha ili kuweza kujitibia majeraha yake hayo ambayo wachezaji wengi tunaona Yanga walifika wakiwa katika hali mbaya ya majeraha na waliweza kuhudumiwa, waliweza kutibiwa vizuri na mwisho wa siku wakarejea katika kiwango chao halisi na wanaendelea kulisakata kabumbu ipasavyo kabisa. Na tunakumbuka vyema msimu uliopita kulikuwa na fununu juu ya Yanga kumsajili pia na mshambuliaji wa zamani wa Simba Sports Club ambaye hivi sasa yupo pale nchini Kongo, pengine hana klabu yoyote hivi sasa. Namzungumzia Jean Baleke, miongoni mwa wachezaji wazuri ambao pengine wakijiunga na Young Africans Sports Club watakuwa na matokeo positive kwa namna moja ama nyingine. Lakini wengi wamekuwa wakisema kwamba Jean Baleke ameshuka kiwango, kwani si mchezaji ambaye anaweza akafiti katika mfumo wa Yanga na namna mahitaji ya Yanga alivyo kwa misimu hii miwili mitatu ambao wamekuwa wakicheza. Lakini tunazungumzia wachezaji ambao wana uwezo mkubwa na wameonyesha uwezo wao katika ligi kuu soka Tanzania bara. Jean Baleke ni miongoni mwa wachezaji hatari kucheza katika ligi kuu soka Tanzania.